Tukisonga mbele ni kwamba mkutano kati ya wazazi na waalimu wa shule ya Al Khair Muslim katika kaunti ya Mombasa ulilazimika kutamatika ghafla baada ya rabsha na mzozo kuzuka. Rabsha hizo zilizuka baada ya mwalimu mkuu wa shule hiyo Obut Caleb Ombati kudai kuwa shule hiyo ni yake binafsi, jambo ambalo lilimlazimu kukimbilia usalama wake baada ya wazazi kuamua kumshambulia. Iliwalazimu polisi kuingilia kati na kumwondoa mwalimu mkuu huyo chini ya ulinzi mkali.
Ameenda amebadilisha shares, amebadilisha, jaribu kubadilisha jina ya skuli, amefungua illegal account ambaye iko kwa criminal. Nashukuru DCI Mombasa wamefanya kazi nzuri, wakapatikana na makosa, so that is before court, law court. Lakini ya civil tumeshinda jana, skuli ni yangu, tukaambiwa tukutane tarehe 29 na lawyer wake na lawyer wangu.